So kuna muda mimi husema kwamba wazazi wengine wanapenda kutia mashakani watoto wao, yaani mtoto hana makosa yoyote, lakini alichokifanya mzazi ambaye anajiita Naomi hapa, Naomi Diana, ndio kitu ambacho kinamfanya mtoto wake anakosa usingizi, mtoto wake anahisi ya kwamba yupo mahali ambapo sio salama kila atakapokuwa. Na makosa makubwa aliyofanya mzazi huyu ni kumuita jina mtoto wake aliyemzaa William Samoei Ruto, na jina lile ndilo ambalo linamtesa mtoto huyu mpaka wale. Tuweze kusikiliza alichoweza kukiongea, tukirudi tukielezea kwa zaidi.
Naomi Diana. Niko na shida kutoka 2020 what? 2022 mwezi wa 9. Wakati Ruto alichukua uongozi, sababu nilikuwa nampenda nikaita mtoto William Ruto. Wakati nilimuita William Ruto, mtoto amefika umri ya kwenda shule, ako pipi tu. Lakini sasa shida akiwa shule, mtoto anakuja kila siku ananiambia, "Mama, msirudi tena huko." Muuliza kwa nini? Tukienda break, tukitoka baridi, watoto wananiita Ruto must go one term. Sasa mama, mimi siendi huko. Alafu wanakuja wengi, wananisurround, wanasema Ruto must go. Ruto must go. Mama, si unibadilishe shule ama unichenjie jina. Nikamwambia I cannot change the name because I love Ruto. Na jina iwezi kuaffect usisome. Sasa uovu yangu ni tangu nione yule mama amechomwa na yule mwingine yeye akachomwa Kibera, so nikasema wacha nikae na mtoto kidogo, sijui tension ya watu ni gani. Najua watu wataweza sikia mimi ndio yule mama nimeita Ruto, nimeita mtoto Ruto, ama mtoto wangu anaitwa Ruto, na vile wanaichaki watoto waende na mtoto wangu. So mimi ombi langu kubwa ni ile, I need maximum security for myself and my son, because hiyo ni changa kushangaza eti kuita mtu Ruto ni shida Kenya. I cannot change the name because I love Ruto. Mimi nampenda, siwezi badilisha. Na wakati mzee alikubali tuite mtoto William Ruto, ni nani ataniambia ni oppose that name? Because even my husband love Ruto, even me I love Ruto. So mimi ile kitu naomba serikali ni maximum security for my son. Niliongea na mwalimu wake wa class, class teacher, akaniambia atajaribu kuongelea hiyo maneno, lakini hofu yangu ni ile watoto wakiwa break, walimu hawako karibu. Na unajua wanasema Ruto must go. Sasa mtoto anakuwa na hofu most of the time, anakuwa kwa class peke yake, sababu anaona akienda kwa watoto wengine wanaanza kumuita Ruto must go. Most of the time hata mtoto akurangi, anajificha. Hata vile mmekuja mmeona mtoto ako na uoga, niko na yeye kitchen, nirudi nimpe kitabu afanye homework, nimfanyishe homework. So at least ajaribu catch up the syllabus. Tuko na uoga mingi sana. Jina haimaanishi chochote. Ananiambia we are comfortable with that name. So you don't, my husband, you don't have any problem concerning about the name of William Ruto. Ila kitu mimi naomba is maximum security, because even the background, nikitoka hata kununua mboga wanasema, hey, yule ndio mama aliita mtoto William Ruto. Hey, huyu mama ndiye anaita William. You see, even me, I don't have the maximum security to the place I am. Because wakati unaona wamama wananipoint ama watu wananipoint eti huyu mama alifurahishwa na jina gani hii anaita mtoto eti William Ruto. Mimi naona sometimes ni intimidation, wana intimidate our president including my son, because sijaona mimi ubaya wa Ruto. Unless mwenye ameona ubaya wa Ruto atuelezee sisi kama Wakenya, but not it because yeye alitoka familia haijiwezi. Kuna mambo na refer to Biblia, nina refer this issue of the president, our president in the Republic of Kenya, Mr. Dr. William Samoei Ruto, ninaifananisha na ile mambo ya Yesu wakati walisema eti hawezi kuwa kiongozi sababu ni mtoto wa maskini, babake ni carpenter. Are you seeing now? So hii ni ile kitu inaniuma sana sana sana, mkirefer hata mahali tunatoka nyumbani, kuna zile boma tunadharauliwa na kuna zile boma zinajiweza. Mimi ndio sababu niliamua I'm comfortable with the name of my son called William Ruto, na niko comfortable 101% without fear and without contradicting myself. But the only thing I want from the government is maximum security for my family and my son. Watoto wengine wanaitwa hata jina zingine watu hawajui, lakini sasa mimi ninachekelewa eti nimeita mtoto William Ruto.
Hiyo kitu inanisumbua roho yangu sana, na sijawahi pata mtu ananielezea ubaya wa Ruto kwenda ndani ni ubaya wa Ruto ama uzuri, hawajawahi nielezea uzuri wa Ruto. Ile kitu peke yake nasikia ni ubaya. Mimi ile kitu nahimiza Wakenya wenzangu, as long as we have our beloved president Dr. William Samoei Ruto, ati ingawa unamchukia ama umchukii, sisi Wakenya tunafaa kupendana na lazima tupende president because we don't have two president in the Republic of Kenya. We have one president of the Republic of Kenya and is Dr. William Samoei Ruto. So ninahimiza Wakenya tuishi na amani. Hii Kenya yetu tumeipigania miaka mingi, tusiwe tunaleta chuki, tusiwe tunachukia wengine.
So mama amesema kwamba kamwe kabisa hawezi kugeuza jina la William Samoei Ruto kwa mtoto wake, na amekiri ya kwamba mtoto wake anapitia madhalilisho zaidi kupitia kwa wanafunzi wenzake. Mmoja ya kudhalilika kwa mtoto wake ni kuitwa majina ambayo William Samoei Ruto anaitwa kwa sasa na wananchi wa nchi ya Kenya, ikiwemo majina kama Ruto must go, Kasongo, Kaongo, One Term. Haya ni baadhi ya majina ambayo it's like a slogan ambayo imeweza kupewa na iko popular sana nchini Kenya, ambayo amebandikwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto must go, ikimaanisha kwamba rais wa nchi ya Kenya kwa jina Daktari William Samoei Ruto anatakikana kurudi zake nyumbani kwa sababu ameshindwa na uongozi. Na mama hapa amekuja na kusema kwamba hana sababu yoyote ya kugeuza jina la mtoto wake kutoka jina la William Samoei Ruto kwa sababu yeye pamoja na mme wake wanampenda sana William Samoei Ruto, na hiyo ndio sababu ya kuchukua mtoto wao na kumbandika jina la William Samoei Ruto. Na vile vile pia akawa maombi yake makubwa sana kwa serikali ya nchi ya Kenya pamoja na uongozi mzima wa serikali ya William Samoei Ruto ni kwamba aweze kupewa ulinzi sahihi ambao utamfanya yeye aweze kuishi vizuri. Kwa sababu gani? Watu mtaani wameshajua tayari kabisa kwamba yeye ndiye mama ambaye alimbandika mtoto wake jina la Rais William Samoei Ruto na kumpa mtoto wake, na kwa sasa mtoto wake ni kama lile jina halitaki kwa sababu haishi na amani, hata shule kwenyewe inakuwa mtihani kwake kuendelea na masomo ile kama kawaida. Lakini mama amesema habanduki kwa sababu hajaona ubaya wa Rais Samoei Ruto, na kusema ya kwamba yeyote ambaye ameona ubaya wa William Samoei Ruto, rais wa Kenya, basi aende akamwelezee ubaya ni gani. Na vile vile pia akawa ana ile hofu ya kwamba huenda asipopata ulinzi sahihi, basi huenda pia vile vile akauliwa kama baadhi ya watu ambao walikuwa wakijivunia na kujigamba na William Samoei Ruto walivyouliwa. Tukumbuke tu wanawake wawili tu juzi juzi, mmoja ikiwemo mwanamke ambaye alikuwa amechora tattoo na kuchora Ruto kwenye sehemu zake hapa kwenye kichwa na vile vile kuandika tattoo kwenye sehemu yake hapa, na mwisho wa siku kitu alichoambiwa alikuwa warned ya kwamba aweze kutoa tattoo zile, lakini hakusikia na akajigamba na kusema kwamba yeye ni mtu wa William Samoei Ruto ambaye alikuwa ameandika two term, lakini mwisho wa siku alivamiwa na baadhi ya Wakenya ambao walimwagia acid ile, na mwisho wa siku akaenda hospitali kwa kuchomeka na ikawa ndio hivyo, maisha yake yakaisha, akakufa hivyo hivyo. Mwingine ni yule ambaye wakati wananchi wako kwenye mgomo wa ule wakati wananchi wako kwenye mgomo sehemu za jijini Nairobi pale ambapo walikuwa wanagoma kwa sababu ya bei ya mafuta ilivyopanda kwa kasi, kuna jamaa ambaye alikuja akipeleka gari ambaye alikuwa amevaa shati ya UDA ambacho ni chama cha William Samoei Ruto, akiashiria ya kwamba yeye ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Kitu kilichotokea ni kwamba yeye alichukuliwa, gari lake likatiwa moto, naye pia akapigwa mpaka mauti yake ikamfikia. So ni dhahiri shahiri ya kwamba kwa sasa yeyote yule ambaye anaimba William Samoei Ruto nchini Kenya, basi ni lazima awe na ulinzi, kwa sababu asipokuwa na ulinzi, slogan ile ambayo itamfanya yeye aweze kuambia watu ya kwamba anataka Ruto aweze kurudi kwenye uongozi huenda ikamtia matatani. Na kwa sasa hakuna mtu yote ambaye anajivunia kujiita William Samoei Ruto ama kubandika mtoto wake jina la rais wa nchi ya Kenya. Tukuwe ni makini, tuendelee kutizama tuweze kujua ni kitu gani ambacho kitatokea kwa Naomi Diana, kwa sababu kwa sasa ameweza kuomba ulinzi kwa serikali. Na hivyo basi swali nitakalokuwekea hapa kama mtazamaji wangu nikuulize, je, unahisi Mama Diana Naomi anapaswa kugeuza jina la mtoto ama aweze kuliacha liendelee vile vile kwa sababu ya mapenzi yake Wa Rais William Samoei Ruto. Na je, Diana yuko sahihi kumwita mtoto jina la rais ambaye yuko kwenye uongozi? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo nimekuachia uweze kunijibu. It is what it is, ladies and gentlemen, this KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.